Tulipokuwa tunataka kufanya sherehe ya kutimiza miaka 100 tangu Jumuia Ahmadiyya imeanzishwa na Masihi aliyeahidiwa, sisi tulikaa tukaulizana tunafanyaje kwa vile tuko wachache. Basi tukaunda mpango, tukakubaliana kwamba mpango unaotakiwa katika hili sisi tutengeneze gharama ya kufanya, halafu tuwahusishe hawa wenzetu hawa wa jamaati ya Suni, kwa kuwa hatuna chuki nao, wao watatusaidia kuandaa sherehe hii yote hii. Basi ni kweli tulinunua mahitaji, tukawatafuta wale mashujaa wa kuandaa shughuli mbalimbali za kiulaji. Tuliwakabidhi madaraka kwamba tunawaombeni mtusaidie, tuna kazi hii muhimu ya sherehe ya karne moja tangu kuanzishwa Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya. Kwa hiyo shughuli ya chakula, shughuli ya nini, ya kila kitu cha maandalizi makamilifu tunawaombeni mtusaidie. Walipokea kwa furaha. Tulikwenda katika chuo cha ualimu hapa Nachingwea TTC, tukaomba viti. Tukachukua viti gari zima tukaleta pale. Na kwa vile tulikuwa na wao na mahusiano nao mazuri, hatukupata shida. Tukapewa viti, tulifanyia pale pale nyumbani kwetu, hatukuomba ukumbi wowote ule. Tulifanyia pale nyumbani kwetu, ambapo kwa sasa hivi nafikiri mnapafahamu pale baina ya nyumba ya Bwana Saidi Kalindima na pale sasa hivi palipo kiwanja changu, tulifanyia pale. Tuliwaalika watu wote maarufu, lakini pia tuliwaalika kila dhehebu. Tuliwaalika Wakatoliki, tukamuomba kiongozi atoe hutuba. Tukawaalika Anglikana na tukawaomba kiongozi atoe hutuba. Tukawaalika Wasabato, tukamuomba kiongozi wa Sabato pia atoe hutuba. Tukawaomba hata upande wa Suni wal Jamaa shekhe atoe hutuba. Mwishoni tutazungumza sisi wenyewe kuieleza hii sherehe ya kutimiza miaka 100 ya Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya. Ni kweli ilifanyika hivyo. Watu walifika kwa wingi sana. Basi kama kawaida yetu, mnafahamu tunaanzisha vikao vyetu kwa Qur'an tukufu, kwa shairi. Mwishoni tukawakaribisha mtu mmoja mmoja katika wale tuliowaandalia kutoa hotuba. Na walitoa hotuba vizuri sana. Na kila kiongozi aliyesimama alitoa hotuba nzuri, lakini pia alisifu kitendo hiki, wakasema hawa wenzetu ni watu kidogo, lakini wametenda jambo kwetu sisi ni la ajabu, na tunaweza tukaita pengine kama matusi, maanake sisi tulitakiwa ndio tufanye hivi. Wameleta jambo la kuonyesha umoja na maungano ya kibinadamu. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kweli limefurahisha wote, walisifu, walieleza vizuri. Mwishoni sisi wenyewe tulipopata nafasi, mimi nilitoa hotuba ya kuieleza sherehe hili maana yake nini, shabaha yake nini na makusudio yake nini, na tukamtangaza Masihi aliyeahidiwa katika sherehe ile kikamilifu, na watu walifurahi, walisikiliza. Basi tukamaliza, wakala chakula, wakaondoka kwa furaha ya hali ya juu. Basi baada ya jambo lile, mwaka uliofuata ndugu zetu Anglikana na wao wakawa na sherehe. Wao wakataka sasa wafanye kama tulivyofanya, wakatuarifu na kutupangia hotuba ya kutoa. Wao walikuwa na sherehe ya vijana na wakatuletea taarifa kwamba sisi tumepangiwa tueleze kwamba vijana wana wajibu gani katika kumtumikia Mwenyezi Mungu, wajibu wao ukoje. Basi kwa msaada wa Mwenyezi Mungu tulikwenda katika shughuli hiyo na tukakuta mule mule kanisani, kanisa la Anglikana, wametupangia pembeni viti vyetu vya sisi kukaa. Tulikwenda mimi na Bwana Saidi Kalindima na marehemu mzee Bwana Yusufu Sulemani Ngalombe. Tumekaa pale, eti kwa wenzetu kama mnavyojua, kitu kikubwa tulichokikuta ni nyimbo. Wanaimba tu, wanaimba, hakuna hotuba. Wanaimba tu, wanaimba. Kumbe kikao kizima hotuba ni ya kwetu peke yake. Basi kwa msaada wa Mwenyezi Mungu mimi Nilitengeneza nieleze kisa cha Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalam kumchinja mwanawe, na huyu mwanawe kama kijana kukubali maelezo ya baba yake ya kutaka kuchinjwa. Kwa hiyo nilichukua hii kama ndio sentensi ya kueleza wajibu wa vijana juu ya dini. Nikaeleza, nataka kueleza juu ya huyu kijana alivyokuwa tayari kukubali maamuzi ya baba yake baada ya kuambiwa kwamba Mungu amemtuma kwamba amchinje huyu kwa ajili ya amri ya Mungu. Kisa hiki kwa msaada Mungu nilijitahidi kukieleza kwa vile nafahamu kwamba katika kisa hiki kuna hitilafu kati ya Waislamu na Wakristo. Wakristo wanasema ya kwamba mtu ambaye alitakiwa kuchinjwa ni Ishaka, na sisi tunasema aliyetakiwa kuchinjwa ni Ismaili. Kwa hiyo nilijaribu kueleza sote sehemu hizi zote mbili, nikasema pande hizi mbili zinasigana katika watu wanaotajwa, lakini la kufurahisha hawa watoto ni wa mtu mmoja, na kama iwe Ismaili iwe Ishaka, lakini ninachokusudia ni kuona vijana wana wajibu gani pale wanapopata jambo linalotaka Mwenyezi Mungu lifanyike namna fulani kama amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nilieleza jambo hili. Basi kabla sijaeleza, kwa kuwa nilisimama pale walipokatupangia, kanisa zima lilipiga kelele kumuomba kiongozi anipishe pale anaposimama mwenyewe padre na kutoa taarifa au kuongoza ibada zao zote. Walimpa kama amri, msimamishe hapo, ndio penye makusudio ya hotuba hii. Kwa hiyo ni kweli nilitoka pale nikasindikizwa kwa heshima hadi pale penye jukwaa. Nililieleza hii hotuba, niliieleza, ilishangiliwa vya hali ya juu sana. Na kwa msaada wa Mungu ile mkutano haukuwa mdogo, walitoka watu Masasi, wengine walitoka sehemu mbalimbali, walikuja pale kusherehekea hiyo sherehe. Kwa hiyo tulifanya jambo lile kwa sababu tu ya utunzaji, zilipigwa picha nyingi kwa ajili ya tukio hili. Kwa hiyo maendeleo ya jambo hili nalo yaliipatia jumuiya heshima ya hali ya juu na kufahamika jumuiya na kuheshimiwa vya hali ya juu sana.